Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Na siku 5 zimesalia kabla mgomo wa madaktari uanze hapa nchini, huku wakishikilia msimamo wao kwamba hawatobadili nia. Muungano wa madaktari nchini KMPDU ukifika mbele ya kamati ya bunge ya masuala ya afya ulieleza kwamba madaktari wako tayari kuwasikiliza washikadau mbalimbali ili kutatua matatizo wanayopitia wahudumu wa afya, lakini suluhu isipopatikana watalazimika kuchukua hatua mwafaka. Na kamati ya bunge ambayo inaangazia masuala ya afya ilieleza kwamba hawajafurahishwa na mapuuza ya Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, shirika la kuratibu mishahara SRC, Chuo Kikuu cha Nairobi na magavana ambao walistahili kufika mbele ya kamati hiyo, kwani walitupilia mbali kikao hicho na kuwalazimu wanakamati kuahirisha mkutano huo mpaka wiki ijayo Alhamisi.
Start with our prayer. Start with our prayer. Start with our prayer.
Because of filling the gap, the county employed 359 staff.
For two counties to dismiss and procedurally around 500 people, it's unfair.
It is not that the same people who are working during the day are the same people who are going to receive emergency calls.
The information given here is not factual. And since they keep on lying, Chair, we're going to table more documents next time in form of pay slips from the doctors affected so that we can understand what we are saying.
Na wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi wanatarajiwa kufanya uamuzi wa kumwondoa gavana Mike Sonko mamlakani katika bunge la kaunti.